Ya demolitions ambazo zinaendelea Kenya hii katika masoko hapa Nairobi. President William Ruto is just implementing his manifesto. William Ruto alisema ya kwamba akiingia kwa power anaenda kujenga masoko mpya. Kuna watu Kenya hii wamezoea kufanyia biashara kwa barabara, kufanyia biashara mahali pachafu, wanakuuzia vitu chafu. Alafu hao watu nimesikia the former deputy president Mr. Rigathi Gachagua ametoa statement, na hiyo statement anaonyesha ya kwamba the only people who are doing business in Nairobi ni watu wa Central peke yake. Anataja watu wa Gema peke yao, lakini it is not about Gema, it is about making a decent city. Na mimi ninaunga mkono kazi yenye William Ruto anafanya, kwa sababu anapokosa kufanya hiyo kazi tunarudi tunamlaumu. Wakati mvua imenyesha, watu wanalaumu ya kwamba serikali haikuwa imefanya kazi. Wamesahau kwamba Nairobi it is a swampy area. Wamesahau ya kwamba Nairobi haina drainage ya kutosha. Wamesahau kuwa Nairobi ilijengwa with a very little drainage, haiwezi kucontain the volume of water ambayo inanyesha. Saa hii president amesema ya kwamba anataka kutoa zile masoko za kitambo ajengee watu sokoni mpya. Watu wanaanza kupiga kelele ati rais anawaonea. Mimi nasema President Ruto, isikuwe ni hiyo soko peke yake, bomoa hizi masoko zote ambazo zimeaibisha hii nchi. Soko.
Haya, one minute eh. Huyu amesema ati rais anataka kujenga soko mpya, anataka. Saa hii tunaenda mwaka 4 tangu rais akuwe rais. Kwani hii kutaka ni lini?
Sawa. Haya, Mr. Speaker, nadhani huyu member si Mkenya. Kuna masoko zimejengwa mingi sana Kenya hii. Soko ya kwanza iko hapa Kangundo Road.
Hiyo si soko, hiyo si soko. Haifanyangi. Hiyo ni parking.
Hapana.
Hiyo
Soko ya hapa kaunti ilijengwa na Uhuru Kenyatta.
Uhuru ndo alijenga, Uhuru ndo alijenga. Uhuru ndo alijenga.
Haya.
Uhuru ndo alijenga.
Haya. Mr. Speaker, wakati tunazungumzia, a government is a constant entity, but the management changes. Wakati nakwambia ya kwamba kuna soko imejengwa Kangundo Road, sisemi ni Ruto amejenga, namaanisha it is one of the process ya kutransform market in Kenya. Kuna soko inajengwa pale Githurai na masoko zingine ambazo zinajengwa. Mr. Speaker, watu wamekuwa na mazoea ya kupinga serikali ikitaka kufanya jambo. Hapa mahali soko inabomolewa, kuna soko inaenda kujengwa pale kubwa, kuna soko inajengwa Gikomba na zingine zimejengwa. Kwa hivyo inataka tujue ya kwamba unapopinga serikali ujue ya kwamba the government is constant, the management changes. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuzungumza mambo ya Ababu Namwamba. Ababu Namwamba, mimi nataka kusema Waluhya na Wajaluo lazima tukue careful katika nchi yetu ya Kenya. Kuna watu wanatudanganya na tusipokuwa careful, my friends, Mjaluo atapoteza na Mluhya atapoteza. Kuna vita ambavyo watu wameanzisha baina ya Wajaluo na Waluhya, na Waluhya hatuoni, Wajaluo hatuoni. Na kuna Waluhya sampuli fulani ambao wanatumika. Viongozi Waluhya wamechukuliwa, wanatumika katika kuharibu ushirikiano wa Mjaluo na Mluhya. Nataka kuambia Waluhya namna hii. Nataka kuambia Waluhya namna hii. Mimi ninaona ya kwamba saa hii wamechukua Sifuna, wamempea pesa, anatangatanga Kenya hii. Sifuna anaenda rallies, nimemuona kule Makueni. Makueni ni mahali pa Wiper. Hakuna mahali mtu wa Ukambani atasupport Sifuna. Kwa hivyo Sifuna, mimi nawaomba go and reconcile with the people in ODM. Sisi kuanzia kitambo, kuanzia enzi za Jaramogi, Mluhya na Mjaluo wanafanyanga kazi pamoja. Hii mambo ambayo wanataka kutuletea saa hii, hii mambo wanataka kutuletea saa hii ya kugawanya Waluhya, Waluhya mtakosa useneta Nairobi.
Nairobi, mtakosa ugavana, mtakosa wabunge. Same to Wajaluo. Lazima tusimame imara, tutetee ushirikiano wetu wa jadi. Asante, Mr. Speaker.